Sifuna amekuwa pale Kakamega na Sifuna ameambia Wakenya, wewe ni one term, we Ruto. Ruto upende usipende, wewe ni one term. Hmm? Na hivyo ndio iko, kwa sababu unasema wakina Sifuna wana agenda. Agenda ya kwanza ya kina Sifuna ni kutoka kwa kiti 2027, ni kuambia wananchi wewe ni one term. Wakati ulikuwa unaingia kwa kiti 2022 uliambia Wakenya bottom up. Sasa Sifuna agenda yao ni wewe ni one term. Hivyo ndio kuko. Alafu hapo unasumbua Wakenya na masimu usiku usiku, unawaambia ati SHA inafanya kazi na hakuna SHA yenye inafanya kazi wewe Ruto. Shida ziko kwa hospitali na wananchi wanateseka pale hospitalini. Na tunakuambia Ruto, tuko tayari 2027 kukupeleka nyumbani na tunakupeleka pale Sugoi. Na hapo hapo tunaanza mashtaka ya kupeleka wewe Kamiti. Hivyo ndio kuko 2027. Ruto hauna bahati ya 2027. Mambo ni one term. Hapa ground imekukataa na kila mwananchi amesema amechoka na ushuru yako, amechoka na kumuibia vile unaibia Wakenya. Wakenya wamechoka na Wakenya wamechoka promise unaahidi yenye hazina njia na hazina miguu na hazina mwelekeo. Wamechoka kabisa. Na ulikuwa unasema wewe ni fundi wa siasa. Hakuna fundi wa siasa anaweza kufanya siasa zako za utepeli na udanganyifu. Hakuna kabisa. Umetapeli Mkenya na Mkenya amekuona we ni mtu mwenye unajipenda. Sikiliza vile Sifuna anaambia Wakenya.
William Ruto siku hizi sijui shida yake ni nini. Kazi yake ni kukaa akizunguka tu anasikia, oh, Sifuna alisema nini leo, wacha nijibu yeye. Mheshimiwa William Ruto, nataka nirudie hapa Kakamega. Wewe ulijikuta kwa uongozi, uliingia State House ukiimba slogan. Huwezi kutuambia hustler si slogan. Bottom up ilikuwa slogan. Ulidanganya wananchi. Ulikuwa unaenda ukisema uongo hapo, uliambia watu wa bodaboda ya kwamba ukiingia kwa serikali watatoka kwa bodaboda waingie kwa taksi.